Kaunti ya Kajiado wamepata afueni baada ya wizara ya afya kwenye kaunti hiyo kupokea dawa za zaidi ya shilingi milioni 40 kutoka shirika la kusambaza dawa nchini KEMSA. Akipokea dawa hizo, gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku alisema usambazaji umefikia asilimia 80 na kwamba mikakati inaendelea kuwekwa kuhakikisha hospitali zote zinapata dawa. Hata hivyo, Ole Lenku ameitaka serikali kuu kutoa na kutuma mgao wa fedha za serikali za kaunti ili kuhakikisha wanatoa huduma kwa umma ipasavyo.
Tumepata mgao wa kota ya kwanza ama ya mwezi ya kwanza ya kota hii ya kwanza wa mwaka, na ni kweli kaunti nyingi zinaumia sana kwa sababu ya pesa kucheleweshwa katika kugawanywa between the county and national government, na tunaona bado kuna hiyo mfurutano. Sasa imeenda mediation baada ya Senate na National Assembly kutofautiana, na kama Council of Governors tunasema ile dola ya kwanza ya bilioni 400 ndio inastahili kuapply ama ndio inafaa kutumika katika mgao ya pesa ya taifa kwa kaunti zetu. Na kwa hivyo hiyo mgao kidogo tumepata kwa sasa imeleta afueni, kwa sababu sehemu muhimu ama wale wanafanya sensitive area, sehemu za hospitali, mambo ya maji na miradi zingine zimepata pesa kidogo.
Na ni afueni kwa wenyeji.